Mohamed Mwalimu Simai ni mkurugenzi mtendaji kutoka Wakala Vipimo Zanzibar. Tumefika katika soko la Jumbi leo hii. Ni sehemu moja ambazo tulipanga kuzitembelea katika masoko kwa ajili ya kuwafikishia elimu wafanyabiashara wanaotumia vipimo. Ziara hii imefanyika kutokana na maadhimisho ya siku ya vipimo ulimwenguni ambayo leo hii tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2025 ni siku ya maadhimisho duniani. Tunajua chimbuko la siku hii ilitokana mnamo tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 1875 yalipokutana mataifa 17 yakakubaliana kwamba watumie kipimo cha aina moja katika mataifa yale. Lakini lengo ilikuwa walianza na mataifa yale, lakini ilifahamika kwamba baadaye itakuja kuwa dunia nzima. Kama tunavyoona leo hii hapa kwetu tumetoka katika matumizi ya vile vipimo vya asili, pishi, vibaba, mpaka tunatumia kilogram. Kwa hiyo hili lilionekana hata kwa wenzetu waliokuwa kabla yetu sisi. Yalikutana mataifa 17 tarehe ya leo mwaka huo, wakasema tutumie kipimo cha aina moja. Baada ya kuwa kila nchi inatumia kipimo chake, huyu anatumia kisado, huyu anatumia mkoba, huyu anatumia kipimo kile. Ikaonekana bidhaa kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, yule anaitoa kumpelekea mwenzio, yule mwenziwe hajiridhishi wa kile kipimo ambacho anachokitumia yeye. Kwa hiyo ili kuweka ile harmonization, kuwa na kipimo cha aina moja, mataifa haya yalikubaliana wakaanzisha kipimo cha kilogram na kipimo cha mita kwa urefu. Kilogram kwa uzito, lakini mita kwa urefu. Baada ya kuwa kila nchi inatumia kipimo chake, sasa kuanzia hapo ndio ikawa nchi hizi zinatumia kipimo cha aina moja. Ile bidhaa ilipotoka nchi moja kwenda nchi nyingine, ikawa inaaminika kwamba bidhaa hii kwa kipimo alichotumia mwenzangu ni kile kile ambacho ninacho kitumia mimi. Kwa hiyo mataifa yale yalikubaliana kwa vipimo vile, lakini baadaye vikaongezeka vipimo vingine. Mpaka vipimo namba 6 mwaka 2020 imejaribu kuelezea baadhi ya makosa ambayo yanatumika katika vipimo, na kila kosa karibu lina adhabu yake. Mfano, kosa la chini katika vipimo ambalo labda kutumia kipimo ambacho hakijahakikiwa ni kosa kisheria, na adhabu yake inaweza ikawa faini isiyopungua shilingi za Kitanzania 100,000, lakini zisizozidi shilingi milioni 1. Au inaweza ikawa adhabu isiyopungua kifungo kisichopungua miezi 6, lakini kisichozidi mwaka mmoja. Lakini adhabu kubwa katika adhabu za vipimo imeorodheshwa katika kifungu cha 41 ya sheria yetu. Kuna makosa yametajwa pale, lakini kwa ujumla wake ilisema kwamba ambao wataenda kinyume au watafanya makosa yale, adhabu yake inaweza ikawa faini isiyopungua shilingi za Kitanzania milioni 2, lakini zisizozidi shilingi milioni 10, au kifungo kisichopungua mwaka mmoja lakini kisichozidi miaka 5. Kwa hiyo kwenye vipimo makosa mengi. Make kosa dogo, mfano hata kumkuta mfanyabiashara kafunga tu labda akakosa jiwe la robo kilo, akatumia misumari au akatumia jiwe la kawaida au akatumia coins, pesa zile, akazifunga funga akasema ndio robo kilo, tayari ameshafanya makosa, kwa sababu kwa mujibu wa sheria kwamba chochote unachokitumia katika kipimo ambacho katika utengenezwaji wa kile kipimo hakikuwemo, wewe ukakiweka kwa ajili ya matumizi yako wewe, maana ni kosa kisheria. Kwa hiyo kuna makosa yake na kila kosa na adhabu yake. Si wafanya biashara ule utii wa sheria bila shuruti. Tusitegemee jeshi la polisi tu kutoa hii kauli mbiu, lakini hata kwenye masuala ya vipimo tunajua masuala ya vipimo yamekwenda mbali. Tunatumia duniani, lakini athari yake ipo mpaka akhera. Tunajua Mwenyezi Mungu kateremsha sura nzima kwa ajili ya masuala ya vipimo, kateremsha mtume kwa ajili ya masuala ya vipimo. Kwa hiyo tusisubiri wakala vipimo kuja kuwahamasisha au kuja kuwapa taaluma kwamba kipimo usikitumia ambacho sio sahihi au sio kwa mazingira sahihi. Sisi wenyewe kabla ya kuja wakala wa vipimo tunatakiwa kama wafanyabiashara tuwe tunaelewa sasa kwamba nikitumia kipimo katika mazingira haya manake yanakuwa sio sahihi na kwenda kumdhulumu yule ambaye nimemuuzia, lakini athari yake ataiona hapa, hata kwa huko akhera tunapokwenda kwa Mwenyezi Mungu tutakwenda kuona, lakini Mungu asitufikishe huko. Ili tusifike huko sasa lazima tujipange, tujue tunatumia vipimo sahihi na tunatumia vipimo katika mazingira yaliyo sahihi. Nitumie fursa hii kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukitoa elimu kwa wafanyabiashara. Kama hatujaja sokoni, tutakwenda katika maeneo labda wilaya, sheha, kwenye mashehia kule ambako tunakwenda kuvihakiki wafanya biashara madukani. Sasa ni shida kuwafikia kwa jamii kwa mtu mmoja mmoja, lakini kwa kutumia fursa hii na fursa nyingine ninazozipata katika vipindi au programu zinazotolewa katika vyombo vya habari, kuwafikishia ujumbe jamii kwamba hata wao vile vile Tusiwe rahisi kudhulumiwa. Unapokwenda katika sehemu ya biashara ikatokea unataka kupimwa kuuzua biashara kwa kutumia kipimo, basi tuwe na indhari kwamba kile kipimo kinachotumika ni kile ambacho kimekubalika kibiashara. Na ili kuweza kujua kipimo kinachotumika kimekubalika kibiashara, kuna alama ambazo zinawekwa baada ya kuisha kukihakiki kipimo kile kutoka wakala vipimo tunaziweka. Utaikuta alama muhuri wa serikali pamoja na mwaka unaoonesha kwamba kipimo kile kimehakikiwa. Kwa hiyo ili kuweza kujua kwamba hichi kipimo kinachotumika ambacho nimepimiwa kwenye hii biashara kimekubalika na kiserikali, wakala vipimo wamepita wakajiridhisha, wakakihakiki, wakasema kipo sawa. Kwa hiyo tunapaswa tuangalie zile alama, na ile alama inatakiwa kwenye kila kipimo isiwe inajificha, manake iweko wazi, iwe ambaye anakwenda kutumiwa kile kipimo anaiona, ili aweze kujua kwamba kile kipimo kipo sahihi na kimekubalika kutumika kibiashara.
Watu wa viwango, kwa sababu hii ni mara ya tatu kama sikosei kuja, na mara nyingi wanapokuja wanafika ofisini. Ni tofauti na wale wengine ambao wanatoka serikalini na anakuja kuvamia tu kwenye soko. Hawa bwana ni wewe kweli ni watu wa viwango. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kwamba kitu cha faraja ambacho nimekiona kwa pamoja kunakuwa na mashirikiano. Wao wanatuhitaji sisi na sisi tunahitaji wao kupitia kwa wafanya biashara. Kwa hiyo wafanya biashara wanapata uelewa kuona kwamba kuna sura za viongozi wao pale ambapo panahitajika jambo, na ni tofauti na baadhi ya timu nyingine ambazo zinakuja ndani ya soko kwa mtazamo tofauti tofauti, kila mmoja na jambo lake. Kwa hiyo hilo ni jambo la kushukuru. Lakini jingine ni kwamba kuna kitu ambacho nimekiona kwamba kunahitajika mashirikiano ya makusudi kwa ajili wa kuwabusti wafanya biashara ili waondokane na kula niseme sijui kula riba au kupata mapato ambayo si halali kwenye vipimo. Manake mamezani mengi ni kweli yamechakaa, lakini na zile nyingine ambazo zinaingia zina mtu anatoka dukani anakuja kununua mezani, anakuja kuitumia tu moja kwa moja bila kuifanyia utafiti au kuipeleka pale sehemu husika ambayo kupata dhamana kwamba sasa ni halali kwa matumizi ya kuwauzia wafanya biashara au matumizi ya kuwauzia walaji. Kwa hiyo ni jambo jema ambalo wao kwa upande wao walifuatilie huko bandarini ambao mezani zinashuka, madukani ambao zinakaa kwa ajili ya kuuzwa, lakini baada ya hapo si masokoni tu bali na mitaani ambamo watu wamenunua, wanauza, wanapimia. Kwamba wapo waliopata na wapo wasiopata. Sababu hii leo kuna wengine hata msokoni hawamo. Lakini si kama jumuiya tunabeba hiyo dhamana ya kuweza kuwafikishia, na tunaomba kwamba vile vipeperushi viendelee kubakia kwetu ili tutakapokutana katika mazingira mengine tuwe tunawapatia. Kwa hiyo sisi kama jumuiya tunabeba jukumu, tutawaelimisha, tutaisaidia hii kazi, sababu lengo kuu ni kusaidia serikali ili watu wafikie katika uelewa.